Misfortune pursues the sinner, but prosperity is the reward of the righteous. Bahati mbaya inafuata mtenda dhambi, lakini wema na kugrow na kuendelea ni zawadi kwa yule anayetembea kwa njia za Mungu. Sawa. Kwa hivyo wewe kama ni mtenda dhambi, bahati mbaya inakufuata tu. Hiyo nayo ni liwe liwalo. Sawa. But prosperity ni zawadi, ni thawabu kwa mtu ambaye ni mcha Mungu, righteous. Okay? Dishonest money dwindles away, but he who gathers money little by little makes it grow. Pesa ambayo si ya halali itapotelea tu hivi hivi. Lakini mtu ambaye anakusanya pesa pole pole, mtu ambaye anachanga kwa njia ya haki, kwa njia ya true, njia true, ina grow na itakuwa ni ya kukusaidia kwa aushi yako. Alright? A good man leaves an inheritance for his children's children, but a sinner's wealth is stored up for the righteous. Hallelujah. Ndo maana nasemanga ile Psalms fulani, the Lord knows those who are his, and the Lord provides for those he loves even when they are asleep. This is what I mean. That unaona ile utajiri ya mtenda dhambi. Unasikianga ile kitu yenye anasema utavuna kwa mtu mcha Mungu, anasema utavuna kwenye haukupanda. Ndio hii sasa. Kama Mungu alituma Peter akatoa pesa kwa samaki, yani miracle, vitu haziwezi happen kwa nguvu za mwanadamu. Yani ukiwa mtu wa Mungu ana kuprovide in miraculous ways. So si eti ni miujiza, hapana, hiyo ni tu ukiwa mtu righteous ambaye unatembea kwa njia za Mungu, this is nothing that is a big deal. Because hapa tunasikia ni a sinner's wealth is stored up for the righteous. So wewe mtenda dhambi unaweza ikusanya, unaweza iba mali kama wewe ni kiongozi, unaweza iba mali ya umma kabisa, lakini wana wako hawatakuja kuienjoy. Kuna wale ambao ni watu wacha Mungu watakuja kuipata tu roho safi. Yani unapata eka zako 10 mtu anakuja, mimi mcha Mungu, Mungu ananiambia hii sasa nimekupea wewe, utajenga hapo hivyo hao yenye watu watakuwa kuja kuni worship. Yani sija work for it, you know. A good man, yani na mtu anapendeza Mungu, inheritance ataachia watoto wa watoto wake. Lakini mtenda dhambi, mali yako inaenda tu vush, hata hujui imeendaje.